Kwa wazazi. Leo shule zinapofungua, wiki hii shule zinapofungua, maelekezo ya serikali yalishatolewa na viongozi wetu, Mheshimiwa Rais na ofisi ya Rais TAMISEMI walishatoa maelekezo sahihi kuwa hakuna mzazi anayetakiwa kulipa ada ya uandikishaji. Kwa hiyo wazazi wote wajue hilo na wasisite kupeleka watoto shuleni kwa sababu hakuna ada ya kuandikisha mwanafunzi. Kumwandikisha mtoto ni bure. Na hili nisisitize sana, walimu wetu, watendaji huko walisimamie kwa umakini. Ikijulikana au ikigundulika kuna mwalimu anachangisha fedha kwa ajili ya uandikishaji wa shule, atachukuliwa hatua, kwa sababu tunajua utamaduni huo huwa umetokea wakati miaka ya nyuma, lakini kwa sasa hivi maelekezo ya serikali kujiandikisha ni bure. Na nitoe wito kwa wazazi, kama serikali imeshasema tunafanya bure ili elimu bila malipo kwa Watanzania, watoto wote wa Tanzania iwezekane, basi wao sasa watimize wajibu wao kuhakikisha watoto wote wanaenda shuleni. Na mimi niendelee kusisitiza na kuwakumbusha wazazi kuwa asiyeenda shule tutamfuatilia, wafike shuleni. Kwa mkoa wa Geita, kwa shule za awali tunategemea kupokea watoto 71,875, ambapo mpaka jana waliokuwa wamejiandikisha ni asilimia 38. Na kwa upande wa darasa la kwanza tunategemea kupokea watoto 98,967, lakini mpaka jana waliokuwa wamejiandikisha ni asilimia 42 ya idadi hiyo. Lakini kwa kidato cha kwanza tunategemea kupokea watoto 41,454. Sasa najua kwa tulistuka kwa nini wamechelewa kujiandikisha, lakini tulijua kidogo ni utamaduni wetu sana kama Watanzania huwa hatupendi kujipanga mapema. Leo ndio unakuta kila mzazi anaenda na mtoto wake shuleni, kwa anategemea siku ya kufungua shule ndio anayojiandikisha. Kwa hiyo tunaamini kuwa wiki hii tutapata watoto wengi na huenda wakafika idadi tuliyokuwa tumekadiria au na kuzidi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Octavian Lauriani, ni mkuu wa shule True Vision English Medium School inayopatikana mkoani Geita, eneo la Mwatulole, wilaya ya Geita mjini. Kwa ujumla kama shule tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tumeweza kuanza mwaka, kwa maana japokuwa leo ni siku ya kwanza ya kufungua shule, leo ndo siku zimefunguliwa shule rasmi, lakini tunaona kwamba kama shule malengo yetu na mipango yetu kwa kadri tulivyokuwa tumefikiria vinaenda sawasawa kulingana na namna ambavyo tumefanya mapokezi ya watoto asubuhi ya leo mpaka muda huu tunavyozungumza. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa namna hiyo. Lakini vile vile tunapenda kushukuru sana jitihada za serikali ya awamu hii inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna wanavyopambana na kuimarisha sekta nzima ya elimu. Kimsingi mipangilio imekuwa ni mizuri sana kama tunavyoweza tukaona. Zipo shule za private, zipo za serikali. Kwa serikali kimsingi kwa namna ya mazingira yao yameboreshwa sana, shule zimejengwa katika kiwango kikubwa na kizuri. Kwa hiyo tunapongeza sana jitihada za Mheshimiwa Rais. Lakini kwa upande wetu sisi kama private tunashukuru sana. Sisi kama shule tunaamini katika usimamizi mzuri sana wakati wa kipindi cha mitihani ya taifa. Na niseme kwa upekee kabisa kwamba katika mwaka huu kwa kila ambacho nilikihisi mimi kama kiongozi, kama mkuu wa shule, niliona kulikuwa na utaratibu mzuri wa usimamizi wa mitihani ya taifa ya la 4 na la 7. Na kupitia huo usimamizi mzuri hata kile kilichotokea kwa maana ya matokeo ya madarasa hayo la 4 na la 7 kwa kweli yalitoka katika kiwango kizuri ambacho kila mtu alipata kila alichokistahili.
Kwa majina naitwa Mwalimu Keta Peter Lilomba Kabuzi, ni mkuu wa shule ya Kisesa Sekondari. Tumepokea pesa ya Uviko milioni 80 kwa darasa na gharimu milioni 20. Kweli tumeweza kujenga na kumaliza majengo yote vizuri, lakini pia tumeweka madawati 200 kwa ajili ya kupokea form 1 wanaokuja mwaka huu.
Kiukweli mazingira ya hapa shule nimeyafurahia.
Kwa nini nimeyafurahia? Kwa sababu hata nikiangalia miundombinu kwa mimi inanifaa, nikiangalia kwa wanafunzi wenzangu miundombinu inafaa, mazingira yanafaa, shule ipo vizuri kiukweli.
Leo ni Januari 17 mwezi wa kwanza 2022. Kwa maelekezo ya serikali ndio siku ambayo shule za sekondari na shule za msingi zinafunguliwa nchi nzima. Wasafi Media tumezunguka kwenye shule mbalimbali za hapa mkoani Geita kutaka kufahamu namna ya maandalizi ya mwaka huu na namna ambavyo wanafunzi wameweza kujitokeza kwenye mashule yao wanaposoma. Na kubwa zaidi pia tumefika kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule, ambapo kikubwa yeye amezungumza na kutoa wito kwa walimu na kwa wazazi, kwa wazazi, ambapo amesema wazazi ambao watadaiwa fedha na walimu watoe taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, maana kwa maelekezo ya serikali bado elimu ni bure. Na walimu nao pia wamepewa wito kuacha kuchangisha mchango wowote kwa sababu elimu inachangiwa na serikali. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi naitwa Edison Mtanga wa Wasafi Media.